I'm just praying that the Lord will have something to say tonight.
Naomba kwamba Mungu atakuwa na kitu atakachokisema jioni hii.
Right from yesterday,
Moja kwa moja tangu jana
there is a sister around there.
kulikuwa na dada mahali pale.
She was saying, Amina sana.
He was saying a big amen.
And each time I was looking,
Nilikuwa natazama kwa namna fulani, nisingeweza kumuona.
I would not see her. Sister, can you stand up?
Dada, unaweza kusimama?
Who says, ah, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's very good.
Hiyo ni nzuri sana.
But she sounded like she's around there.
Alionekana kana kwamba yupo karibu pale.
We appreciate God for people who can pick the word
Tunamshukuru Mungu kwa watu ambao wanaweza wakakamata neno
and take it to themselves.
na kulichukua kwa ajili yao.
When we come down here,
Tunaposhuka mahali hapa,
you don't think that you are going to understand everything,
usidhani kwamba utaenda kuelewa kila kitu,
but you'll understand what is yours.
lakini unaelewa kile kilicho cha kwako.
When we get out of here
Tunapotoka nje ya eneo hili
and we ask people to testify,
na tunawauliza watu washuhudie,
everybody will have his own story.
kila mtu atakuwa na hadithi yake ya peke yake.
That's how to come into his presence.
Hivyo ndivyo namna ya kuja katika uwepo wake.
Pass me not, O gentle Savior.
Usinipite e Mwokozi.
That should be our prayer.
Hayo ndiyo maombi yetu.
Amen.
Amina.
Do you love him?
Je, unampenda?
Amen.
Amina.
Let's stand up and give the Lord a hand of praise,
Hebu tusimame na tumpe Mungu makofi
because it's good.
kwa sababu yeye ni mwema.
Amen.
Amina.
So we shall go to the book of 2 Kings,
Tutaenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5.
chapter 5, and we shall read verse 4 and 5.
Tutasoma mstari wa 4 na wa 5.
Now, there was a leper in the land of Syria,
Kulikuwa na mwenye ukoma katika nchi ya Ashuru,
and he was a very honorable man,
na alikuwa ni mtu wa heshima sana,
a high command fellow in the army of Syria.
akamanda mkuu wa jeshi la Ashuru,
But he was sick of leprosy.
lakini alikuwa anaugua ukoma.
So we are going to use that as our background today
Tutakwenda kutumia hiyo kama kuweka msingi leo
to emphasize one thing,
ili kusisitiza jambo moja,
that there is a prophet in the land.
kwamba kuna nabii nchini.
Let's have a word of prayer.
Hebu tuombe.
Precious Heavenly Father,
Baba wa thamani wa mbinguni,
how great thou art.
jinsi ulivyo mkuu,
You created the heavens and the earth.
mbingu na nchi,
You hung the stars in the skies,
wewe ndio uliozitandaza nyota angani,
the moon and the sun.
jua na mwezi,
Father, without pillars to hold them.
Baba, bila hata nguzo ya kuzishikilia,
And even the force of gravity cannot deal with them.
hata ile nguvu ya mvutano haiwezi kushughulika nazo.
How we thank you, Heavenly Father, that in the same manner you have put your children, everybody in his position,
Vile tunavyokushukuru Baba wa mbinguni, katika namna ile ile ndivyo ulivyoweka watoto wako, kila mmoja mahali pake,
and there is no force that can deviate them.
na hakuna nguvu inaweza ikawaweka kando,
Knowing that thou art great, O Lord,
tukijua kwamba wewe ndiye Bwana mkuu.
we come with such a humility
Tunakuja kwa unyenyekevu
when we come before your presence to worship.
tunapokuja mbele ya uwepo wako
Father, I pray that you may receive our worship,
Baba. Naomba kwamba utapokea kuabudu kwetu,
that you may see the need of your children,
kwamba utaona mahitaji ya watoto wako,
and you may cause the Holy Spirit
na wewe utamfanya Roho Mtakatifu
to pass in the areas of need.
apite katika hayo maeneo ya uhitaji.
And may you be present, Lord, to inspire your children
Hebu na Bwana ukawepo ili ukawavuvia watoto wako
to be like blind Bartimaeus, who cried and says, pass me not.
wawe kama Bartimayo kipofu aliyepiga kelele na kulia, usinipite.
Father, let the word today become life to the souls of men.
Hebu neno leo liwe uhai kwa nafsi za wanadamu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba, amina.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, 2 Kings chapter 5
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 4.
and verse 4. Now, we see that this man, Naaman, is a leper.
Sasa unajua mtu huyu Naamani alikuwa mkoma.
Amen.
Amina.
But then, somehow, somewhere,
Lakini kwa namna fulani, mahali fulani, kulikuwa na msichana
there is a girl who had been taken as a slave.
aliyechukuliwa kama mtumwa,
And she was out there in Syria.
na alikuwa nje, alikuwa eneo la nje kule Ashuru, na hata kule
And even there, she was a witness to the message.
alikuwa anashuhudia ujumbe.
And she said, there is a prophet in the land.
Alisema kuna nabii nchini.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And now verse 4.
Sasa mstari wa 4,
And one went in and told his Lord, saying,
mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema,
thus and thus says the maid that is of the land of Israel.
yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli
And the king of Syria said,
asema hivi na hivi.
Go to, and I will send a letter unto the king of Israel.
Mfalme wa Sham akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
And he departed and took with him 10 talents of silver and 6,000 pieces of gold and 10 changes of raiment.
Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
May the Lord add blessing the reading of his word.
Bwana anaongeza baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake.
You may be seated.
Naweza mkaketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, these Gentiles,
Unajua hawa mataifa
they had the mentality
walikuwa na fikra
that gifts are paid for.
kwamba vipawa vinalipiwa.
You know, Simon the sorcerer,
Unajua yule Simoni mchawi
he wanted to pay for the gift of the baptism of the Holy Spirit.
alitaka alipie kipawa cha ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And that's the weakness of the Gentile church.
Na huo ndio udhaifu wa kanisa la mataifa.
They think they have to work for everything.
Wanadhani imewapasa kutendea kazi kila kitu,
Even what God has promised to us
hata kile ambacho Mungu ametuahidia kama kipawa tunataka kukitendea kazi.
as a gift, we want to work for it. So the king of Syria
Hivyo mfalme wa Sham
then sent a messenger carrying a letter to the king of Israel,
alimtuma mjumbe aliyebeba waraka kwa mfalme wa Israeli.
saying that this letter is supposed to introduce my servant Naaman,
Alisema, waraka huu umepaswa kumtambulisha mtumishi wangu Naamani,
who is a leper, and I understand you can heal him.
ambaye yeye ni mkoma na anaelewa unaweza kumponya.
But when the king of Israel heard,
Wakati mfalme wa Israeli aliposikia,
they had different battles back and forth.
walikuwa na vita huku na kule,
And so when he heard this, he tore his clothes
na aliposikia hili akararua mavazi yake
and he went into lamentation.
na akaenda katika kuomboleza.
He says that this man is picking a quarrel with me again.
Alisema, huyu mtu anaingia katika mgongano na mimi tena, pengine anataka vita dhidi yangu.
Maybe he wants a war with me. But when the prophet heard of it,
Lakini nabii aliposikia
he said, tell the king,
alisema, mwambie mfalme
let him settle down and let him send this man to me,
na atulie, na ni amtume mtu huyu kwangu,
so that they may know that there is a prophet in the land.
ili wajue kwamba kuna nabii nchini.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Naaman came with his horses and
Sasa Naamani alikuja na farasi wake na haya magari,
his chariots and stood at the door of Elisha.
alisimama katika malango ya Elisha,
And he was out there waiting for what this prophet would do.
na alikuwa nje pale akingojea kila nabii angalifanya.
Now, this man Naaman,
Sasa mtu huyu Naamani
he has a very respectable office in the land.
alikuwa na ofisi ya kuheshimika sana nchini,
But despite being high up there,
Lakini mbali na kuwa mwenye ngazi ya juu pale,
he had an undesirable condition.
alikuwa na hali mbaya,
And that condition, he could not rid himself of it.
na hali hiyo asingeweza kuondokana nayo mwenyewe.
He was a leper.
Alikuwa na ukoma.
And listen to this.
Nasikiliza hili.
Leper is a curable disease,
Na ukoma ni ugonjwa usiotibika,
but it causes lesions on the skin
unasababisha ngozi kuharibika
and it destroys the nerve center of the body.
na unaharibu mfumo wa neva za mwili,
It affects the fingers
unaathiri vidole
and it affects the toes,
na unaathiri vidole vya miguu,
and they start getting ulcers in the joints,
na wanaanza kuleta ukungu katika sehemu viungio,
and then these members of the body
na ndipo hawa washirika wa mwili wanaanza kudhoofu.
begin to fall off. And it kills the nerve center.
Inaua mfumo wa neva.
That even if he steps on fire,
Hata kama akikanyaga moto hata uhisi moto.
he will not feel the fire. I'm building up something
Najenga kitu fulani
that I trust the Lord is going to help us.
ambacho naamini Bwana atakwenda kutusaidia.
Now, in Israel, the man suspected to be a leper
Sasa katika Israeli, mtu aliyesadikiwa kuwa na ukoma
was examined by a spiritual office
alikuwa akikaguliwa na ofisi ya kiroho
to ascertain the condition.
ili athibitishe hali ile, na kama alikuwa na ukoma
And if he was a leper, he was made aware of his condition.
alijulishwa hali yake,
And therefore this condition separated him from the people.
na ndipo hali hii ilimtenga mbali na watu.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Amen. And if this man thought that he was healed,
Amina. Na kama mtu huyu alithibitishwa kwamba ameponywa,
he had also to go back to the same spiritual office
ilimpasa arudi kwa ofisi ile ile ya kiroho
to reintegrate him back in the society.
ili amrudishe tena katika jamii.
Amen.
Amina.
How could leprosy,
Yawezekanaje ukoma,
a disease, be connected with the spiritual office?
ugonjwa unahusiana na ofisi ya kiroho?
It could have been some doctor somewhere.
Ilipaswa kuwa na daktari mahali fulani,
But in the case of Naaman now,
lakini kwa jambo hili la Naamani sasa, ambaye alikuwa mataifa,
who was a Gentile, he was not verified by a priest.
hakuthibitishwa na kuhani.
It required another spiritual office,
Ilihitaji ofisi nyingine ya kiroho
higher in recognition before God,
ambaye inatambulika kwa kiwango cha juu mbele za Mungu
to get involved in his healing.
ili uhusiane na uponyaji wake.
Now, we know Bible principles.
Tunajua kanuni za Biblia.
Hebrews chapter 10 and verse 1 tells us that the Old Testament is a shadow of the good things to come.
Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza inatuambia Agano la Kale ni kivuli cha mambo mema yajayo.
Amen.
Amina.
So there were several shadows, for example, in the Bible.
Hivyo kulikuwa na vivuli vya kuonyesha mifano katika Biblia.
We had the example of the lamb during the Passover.
Tulikuwa na mfano wa mwanakondoo wakati wa Pasaka
Amen, which was pointing Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world.
ambaye alikuwa anamuonyeshea Kristo, mwanakondoo wa Mungu aziondoae dhambi za ulimwengu.
Amen.
Amina.
So the Old Testament had a lot of shadows.
Hivyo Agano la Kale ilikuwa na vivuli vingi.
And now we are looking at this leper
Sasa tunamtazama huyu mkoma katika Agano la Kale.
in the Old Testament. I want to say something here, that the Bible does not hold irrelevant records.
Nataka niseme kitu hapa. Hivyo Biblia ishikilii kumbukumbu ambazo hazihusiani.
Amen. Everything in the Bible has got a purpose.
Kila kitu katika Biblia kina kusudi,
Just like in the message.
kama tu ilivyo katika ujumbe.
There's nothing irrelevant in the message.
Hakuna kitu kisichohusiana katika ujumbe.
And the prophet even says that if you read any scripture and you don't see Christ there, go back and read it again.
Na nabii hata alisema kama ukisoma andiko lolote na umuone Kristo pale, rudi ukasome tena.
Meaning there is nothing irrelevant in the Bible.
Hakuna kitu kisichohusiana ndani ya Biblia.
There is nothing irrelevant in the message.
Hakuna kitu kisichohusiana ndani ya ujumbe.
Everything in the message has got a purpose.
Kila kitu katika ujumbe kina kusudi.
Amen.
Amina.
So now leprosy here in the New Testament
Hivyo sasa ukoma katika Agano Jipya
speaks of the life of sin.
inazungumza juu ya maisha ya dhambi.
Now sin, many times we tend to misunderstand it.
Sasa dhambi mara nyingi tunajaribu kuelewa vibaya, lakini dhambi
But sin is rejection of the divine instructions of the word.
ni kukataa maelezo ya kiungu ya neno.
When you reject the divine instructions of the word,
Unapokataa maelekezo ya kiungu ya neno, hiyo ni dhambi
that is sin which gives birth to sins. In a
ambayo inazaa dhambi.
Amen. So sin is a nature,
Amina. Hivyo dhambi ni asili,
but sins,
lakini dhambi wingi
amen, is the fruit of the sinful nature.
ni matokeo ya asili ya dhambi, na asili hii
And this nature builds a constant rebellion against the world.
inajenga uasi unaoendelea dhidi ya neno.
When a man comes in church, he is not coming to worship.
Mtu anapokuja kanisani haji kuabudu kama ndugu alivyosema,
Like the brother says, he has to get his dipstick like they do in the engine,
imepasa awe na kijiti cha kupimia kama ilivyo kwa injini,
and then puts it in the engine
na ndipo anaweka katika injini
to see how much depth does this money have.
na kuona kilindi kiasi gani mtu huyu anacho.
But let me tell you, Isaiah wrote 66 books
Lakini hebu nikwambie, Isaya aliandika vitabu 66 na Hagai
and Haggai a few chapters,
sura chache,
but they were both prophets.
lakini wote walikuwa manabii.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So when you come to church, you are coming to feed.
Hivyo unapokuja kanisani unakuja kula,
It doesn't matter whether it's Isaiah
haijalishi kwamba ni Isaya
or it's Daniel who is deep,
au Danieli aliye na kilindi
or it is Ezekiel who is wide.
au Ezekieli aliye na mapana, ni Mungu.
It is God. Amen.
Amina.
So I always take a teaching approach
Wakati wote nachukua mfumo wa mafundisho
that the Lord can work with us in a special way.
ili Mungu atutendee kazi kwa namna maalum.
Now, I'm talking about sin.
Sasa nazungumza juu ya dhambi, hiyo ni asili.
It's a nature. And now when a man has a nature of sin,
Na wakati mtu anapokuwa na asili ya dhambi
which is disobedience to divine instructions,
ambayo ni kutokutii maelekezo ya kiungu,
it causes him to commit sins.
inamfanya afanye dhambi.
So Revelation chapter 12,
Hivyo Ufunuo sura ya 12
we see the origin of sin.
tunaona asili ya dhambi.
Now, people, when we talk about sin,
Watu tunapozungumza juu ya dhambi
they are talking about the fruits of it.
wanazungumza juu ya matunda yake,
But there was sin in heaven
lakini kulikuwa na dhambi mbinguni
when Lucifer rejected divine instruction.
wakati Lucifer alipokataa maelekezo ya kiungu.
He did not smoke a cigarette.
Hakuvuta sigara, hakunywa bia,
He did not drink a beer. He did not do some murder.
hakufanya tabia mbaya,
But the fact that he rejected the word,
lakini ukweli ni kwamba alikataa neno,
it was classified as sin.
ilihesabiwa kama dhambi.
So Revelation 12 verse 7,
Hivyo Ufunuo 12:1-7
he says, and there was war in heaven.
anasema kulikuwa na vita mbinguni.
Michael and his angels fought against the dragon,
Mikaeli na malaika zake walipigana na lile joka, na lile joka na malaika zake.
and the dragon and his angels. Listen, friends, this war did not have missiles.
Sikiliza marafiki, vita hii haikuwa na silaha.
This war did not have guns.
Silaha hizi vita hii haikuwa na bunduki.
The war was a war of rejection of the word.
Vita ilikuwa ni vita vya kulikataa neno.
So this war was a rejection of the divine order.
Hii vita hii ilikuwa ni kukataa utaratibu wa kiungu.
Amen.
Amina.
And once you reject the divine order of the word,
Na mara unapokataa utaratibu wa kiungu wa neno,
then your spirit begins to bend on a free moral agency.
ndipo roho yako inaanza kuegemea katika hali ya kuchagua.
And we are told that there are 5 gates in the human spirit.
Na tunaambiwa kuna malango matano katika roho ya mwanadamu.
There is imagination,
Kuna kudhania, kuna dhamira, kuna kumbukumbu, kuna hoja na kuna mapenzi.
there is conscience, there is memories, there is reasoning, and there is affection. But the only way these gates could not affect you
Na njia pekee ili malango haya yasikuathiri wewe
is if you've got the word
ni kama una neno
at the center of your soul.
katikati ya nafsi yako.
If there is no word at the center of the soul,
Kama kuna neno katikati ya nafsi yako,
then your human spirit will send and convince your soul
ndipo roho yako ya kibinadamu itaenda na kushawishi nafsi yako
to do something which is wrong.
kufanya kitu ambacho ni makosa.
And the scripture says, the soul that sinneth, it shall die.
Na maandiko yanasema nafsi itendayo dhambi itakufa.
So a man that does not have the filter of the word,
Hivyo mtu ambaye hana chujio la damu
he lives in constant battle.
anaishi katika vita endelevu.
And there was war in heaven.
Na kulikuwa na vita mbinguni.
The war originated from the negative mind of Lucifer.
Vita ilianza katika upande mbaya wa nia ya shetani.
He desired to get into position
Alitamani kufikia mahali
which was not his position.
ambapo hapakuwa mahali pake.
It was a desire.
Ilikuwa ni shauku,
So it was in the human spirit area.
ilikuwa ni katika eneo la roho ya mwanadamu.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So, he says, I will ascend into heaven.
Anasema nitapanda mpaka mbinguni.
It was a desire.
Ilikuwa ni shauku, lakini shauku yako
But that desire was not filtered in the world.
ili haikuchujwa na neno.
Amen.
Amina.
He says, I exalt my throne above the stars of God.
Alisema nitainua kiti changu juu ya nyota za Mungu.
And you know the stars are the messengers.
Na unajua nyota ni wajumbe.
So he wants to lift himself
Alitaka ajiinue mwenyewe
above the stars of God.
juu ya nyota za Mungu.
Hapa ndugu Branham alikosea.
Here Brother Branham made a mistake.
Na hapa alikosea.
He made a mistake here.
I will rise above the stars.
Nitapanda juu ya nyota.
Amen.
Amina.
I will also and sit also upon the mount of the congregation
Na pia nitaketi katika mlima wa kusanyiko upande wa kaskazini.
in the sides of the north. He will sit this side, I'll sit that side.
Atakaa upande huu, nitakaa upande ule.
The spirit of competition does not come from God.
Roho ya mashindano haitoki kwa Mungu.
I will sit this side and I'll sit the other side, and I'll be like the Most High.
Nitakaa upande huu na nitakaa upande mwingine, na nitakuwa kama yule Mwenyezi.
Mnanifahamu wandugu?
Do you get my brother?
So all this was running through his mind.
Haya yote alikuwa anatembea katika nia yake.
The desire of an alternative kingdom.
Shauku ya kuwa na ufalme,
Amen. Alternative kingdom.
kuwa na ufalme mbadala.
Amen.
Amina.
So a mind not subject to the word
Nia ambayo haitiishwi na neno,
is where leprosy begins from.
hapo ndipo ukoma unapoanzia.
Okay? And it kills the nerve center.
Sawa sawa. Na inaua kiini cha neva,
And it begins eating up the members of the body
na inaanza kula washirika wa mwili
and makes that person totally unconscious of pain.
na kumfanya mtu huyu asisikie maumivu kabisa.
That's the danger of the nature of sin.
Hiyo ndio asili, hiyo ndio hatari ya asili ya dhambi.
So I want to tell you something here.
Nataka nikwambie kitu hapa.
The prophet comes up with a deeper definition of leprosy.
Nabii alikuja na maana ya kilindi ya ukoma.
He says here, in blind Bartimaeus, leprosy is caused by a deficient diet.
Anasema hapa katika ujumbe wa Bartimayo kipofu, ukoma unasababishwa na mlo usio mkamilifu.
It is not contagious.
Haujitoshelezi.
Did you hear that?
Unasikia hilo?
He says that they eat wrong
Wanakula vibaya
and then they get leprosy.
ndipo anapata ukoma.
He says in the waters of separation,
Anasema katika ujumbe wa maji ya farakano,
I just read from some medical research
nimesoma tu kwenye tafiti za madawa,
what leprosy is caused from.
ukoma unasababishwa na nini?
The wrong diet.
Chakula, mlo mbaya.
That's what causes sin, is the wrong spiritual diet.
Hicho ndicho kinachosababisha dhambi, ni mlo mbaya wa kiroho.
So he's taking leprosy,
Hivyo tukichukua ukoma
he's connecting it to sin.
unahusiana na dhambi.
And he says the reason why
Na anasema sababu ya kuwa
is because the people are subjected to a false diet.
ni kwa sababu watu wametiishwa na mlo mbaya,
They are not given the whole counsel of God.
hawapewi mlo wa Mungu.
That's why, like a leprosy, some are cutting off from the body.
Ndio sababu kama ukoma
Some are cutting off from the body.
sehemu inatengwa katika mwili.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
They are fed wrong.
Wamelishwa vibaya,
They are not fed on all the whole counsel of God.
hawajalishwa kwa yale yanayotoka kwa Mungu.
And now it becomes a leprous body.
Na sasa unakuwa ni mwili wenye ukoma,
And then eventually, that body begins to break off.
na mwishowe ule mwili unaanza kuvunjika.
A finger breaks off.
Kidole kinavunjika, kidole cha mguu kinavunjika,
A toe breaks off. But whatever finger is dropping off,
lakini popote kidole kinapoondoka,
the person doesn't feel pain.
mtu yule asikii maumivu.
Leprosy.
Ukoma
Eating up the church.
unakula kanisa.
I'm a believer of a stable church.
Mimi ni waaminio wa kanisa imara,
But you find a man can separate from the church without feeling any conscience.
lakini unamkuta mtu anaweza kujitenga na kanisa bila kujihisi chochote.
The people are malnourished.
Watu hawang'arishwi,
They are not given certain things to guard them against certain conditions.
hawapewi vitu ili wapambane na mazingira fulani,
And because they are deficiently fed,
na kwa sababu analishwa kinyume na kiwango, ndipo anaanza kujitenga na mwili kama ukoma unavyofanya.
then they begin to break off from the body like leprosy does. Malnutrition.
Mlo mbaya, ugonjwa wa kutokula vizuri, utapia mlo.
They are people who don't believe in the full revelation of the word.
Ni watu wasioamini ufunuo mkamilifu wa Mungu.
They don't believe on the seventh seal.
Hawaamini mihuri saba,
They don't believe in the ministry of the Son of Man.
hawaamini huduma ya mwana wa Adamu,
They don't believe St. Luke 17:30.
hawaamini Luka 17:30,
They don't believe 1 Thessalonians 4:13.
hawaamini Wathesalonike wa kwanza 4:13.
The Lord himself shall descend. The Lord himself shall descend.
Bwana mwenyewe atashuka.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't believe we are in the coming of the Lord.
Hawaamini kwamba tupo katika wakati wa kuja kwa Bwana.
Amen. It's a feeding deficiency.
Huko ni kulishwa chini ya kiwango,
Spiritual malnutrition
au utapiamlo wa kiroho unasababisha ukoma
causes leprosy that causes the churches to split.
ambao unasababisha kanisa lisambaratike.
People separate themselves from the general body.
Watu wanajitenga toka katika mwili wote.
Have you consumed that now?
Je, umelimeza hilo sasa?
Okay.
Sawa.
In the New Testament, leprosy is a spiritual condition.
Katika Agano Jipya ukoma ni hali ya kiroho.
So dealing with leprosy in the Old Testament,
Kushughulika na ukoma katika Agano Jipya ilikuwa ni jambo la kimwili,
it was carnal. It was dealing with the outer man.
ilikuwa na kushughulika na mtu wa nje,
Because the Old Testament worship
kwa sababu ibada ya Agano la Kale haikuwa halisi.
was not real. That which is seen
Kile ambacho ni dhambi sio halisi.
is not real. But that which is unseen, that which is unseen
Kile ambacho kisichoonekana ni halisi.
is real. This world here is not real.
Huu ulimwengu hapa Sio halisia.
The real world is beyond there.
Ule ulimwengu halisi ni ng'ambo.
The rivers we have here, the rivers we have here.
Ukoma tulionao hapa,
Amen. Those rivers are not real.
hiyo mito tulionayo hapa sio mito halisi.
The real one is the river of life.
Ule halisi ni mto wa uzima.
The trees we have here, they are not real.
Miti tulionayo hapa sio halisi.
The real tree is the tree of life.
Mti halisi ni mti wa uzima.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So the earth here, the earth is just an image of good things to come.
Dunia hapa ni sura ya mambo mema yajayo.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So the Old Testament worship
Hivyo ibada ya Agano la Kale haikuwa kamilifu
was not perfect and it was not real.
na haikuwa halisia.
Much as one would think that it was practical,
Kadiri mtu angedhani kwamba ni jambo la halisia,
because it had a physical tabernacle,
kwa sababu ilikuwa na maskani ya kimwili,
it had physical altars,
ilikuwa na madhabahu ya kimwili, kulikuwa na dhabihu, kulikuwa na kumwagwa kwa damu.
sacrifices, the chemistry of the blood. All those were shadows from the pattern.
Hayo yote yalikuwa ni vivuli toka kwenye mfano.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So the Old Testament priesthood
Hivyo ukuhani wa Agano la Kale
ministered in shadows,
ulihudumu katika kivuli,
but the priest Melchizedek
lakini kuhani Melkizedeki
serves in the true tabernacle of your soul.
anahudumu katika maskani halisi ya nafsi yako.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
That's the real tabernacle.
Hiyo ndio maskani halisi.
Those were shadows.
Vile vilikuwa vivuli, ile halisi iko ndani hapa.
The real one is down here. And that's why Melchizedek the priest
Na hapo ndipo Melkizedeki yule kuhani anaingia akiwa na damu.
enters with the blood. Amen. And washes the leprosy away.
Amina. Na kuosha ukoma utoke.
Hallelujah.
Haleluya.
What is the blood?
Damu ni nini?
The blood is not the chemistry.
Damu sio ile kemia.
The blood became the word.
Damu ilikuwa neno.
When you reject the word, when you reject the word, you are rejecting the blood.
Unapolikataa neno, umeikataa damu.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
The Old Testament priesthood
Ukuhani wa Agano la Kale
was men
ulikuwa ni mwanadamu
who needed even to redeem themselves.
waliotaka kujikomboa wenyewe,
But the New Testament priest, Melchizedek, is God serving men.
lakini kuhani wa Agano Jipya Melkizedeki ni Mungu akiwahudumia wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
That's why Paul says, know ye not that you are the temple of God,
Ndio sababu Paulo anasema, je, hamjui ninyi ni mu hekalu la Mungu?
and that the Spirit of God dwelleth in you?
Mahali pa kiroho pa Roho wa Mungu kukaa.
So the Spirit of the Lord, the priest Melchizedek, ministers in your temple.
Hivyo Roho wa Mungu, Mfalme Melkizedeki anahudumu katika hekalu lako.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you something here.
Nataka nikwambie kitu hapa,
That the Old Testament dealt with the flesh.
kwamba Agano la Kale lilishughulika na mwili
And it went a little deeper
na lilienda kwa kilindi kidogo katika roho ya mwanadamu, na hapo ndipo ilipokomea katika mwanzo, katika mvuto wa kwanza na mvuto wa pili, mwili na roho ya mwanadamu.
to the human spirit. And that's where it stopped. In the first and second pull. The body and the human spirit. That's where it stopped.
Hapo ndipo ilipokomea.
I'll give you a quote here.
Nitakupa nukuu hapa,
The anointed ones at the end time.
watu wa mafuta wa wakati wa mwisho.
He says, notice the very day when this messenger,
Anasema, tazama siku ile ile ambapo mjumbe huyu,
not when he starts,
sio wakati alipoanza,
but when he begins to declare his message.
lakini saa alipoanza kuutangaza ujumbe wake.
The first pull, healing, body.
Mvuto wa kwanza, uponyaji mwili.
Second pull, just discerning the human spirit.
Mvuto wa pili ni kupambanua roho ya mwanadamu.
The third pull, the opening of the word, the mysteries revealed.
Mvuto wa tatu ni kufunuliwa kwa neno lililofunuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the third pull.
Huo ni mvuto wa tatu.
That's where the life is.
Hapo ndipo uhai ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
That's where you can get into fellowship
Hapo ndipo unapoingia katika ushirika na Kristo.
with Christ. So the first and second pull was God dealing with the natural man.
Hivyo mvuto wa kwanza na wa pili ulikuwa ni Mungu akishughulika na mtu wa kimwili,
And the purpose of these two pulls
na kusudi la mivuto hii miwili
was to bring the people
ulikuwa ni kuwaleta watu katika mvuto wa tatu,
into the third pull, which is fellowship with the Word.
ambapo ni kufanya ushirika na neno.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
It's the opening of the Word.
Ni kufunuliwa kwa neno.
Now, when we talk about the opening of the Word,
Tunapozungumza juu ya kufunuliwa kwa neno,
it goes deeper than the letter.
inakwenda kwa kilindi kuliko maandiko.
Because the Bible says, in the beginning was the Word.
Kwa Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
But then there was no Bible
ndipo hakukuwa na Biblia
and there was no scribe.
na hakukuwa na waandishi.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
It was the Spirit of life himself.
ilikuwa ni Roho mwenyewe, uhai wa Roho mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is the third pull?
Hivyo mvuto wa tatu ni nini?
The third pull is Christ being revealed to you personally.
Mvuto wa tatu ni Kristo akifunuliwa kwako kibinafsi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not when he starts, by the first and second pull, the healing and the discernment.
Sio alipoanza kwa mvuto wa kwanza na wa pili, uponyaji na upambanuzi.
Not when he begins, but when he starts to declare his message.
Sio alipoanza, lakini alipoanza kutangaza ujumbe wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So the first and second pull
Hivyo mvuto wa kwanza na wa pili
is dealing with Naaman's natural condition,
unashughulika na asili ya kibinadamu ya Naamani,
the healing of the body.
uponyaji wa mwili.
And that's where believers want to stop.
Na hapo ndipo waaminio wanataka kukomea.
We want to see signs and wonders here.
Tunataka kuona ishara na maajabu.
It's good, but it takes you farther
Ni vyema, lakini nakuhitaji uende zaidi
into the revelation of Christ personally to you.
katika ufunuo wa Kristo kibinafsi kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the New Testament, while we appreciate the first and second pull,
Katika Agano Jipya tunapofurahia mvuto wa kwanza na wa pili, msisitizo
the emphasis is on the revelation of Christ,
ni juu ya ufunuo wa Kristo, lile neno.
the Word. Amen.
Amina.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Now, leprosy is an undesirable condition.
Sasa ukoma ni hali isiyovumilika.
Leprosy is unbalanced diet,
Ukoma ni mlo usio kamili,
holding the people in a one track of the word.
ukiwashikilia watu katika njia moja ya neno.
We need to give the people
Imetupasa kuwapatia watu
the entire counsel
yote
as given at the opening of the seven seals.
kama yalivyotolewa wakati wa kufunuliwa kwa mihuri.
Brother Branham says, when the seals were revealed,
Ndugu Branham anasema wakati mihuri ilipofunuliwa, Biblia ilikuwa kitabu kipya kwangu.
the Bible became a new book to me. There must be something
Lazima kuwe na kitu fulani
that literally separates us from Pentecost.
ambapo moja kwa moja kinatutenga sisi toka Pentecost.
That's what we call the message of the hour.
Hicho ndicho tunakiita ujumbe wa saa.
Now, I'll take you into a dream of Brother Branham here.
Sasa nitakupeleka katika ndoto ya ndugu Branham hapa.
He is dreaming about a young fellow.
Anaota ndoto juu ya kijana.
And this young fellow here was in shackles.
Na huyu kijana hapa alikuwa amefungwa minyororo
And he was fighting to get free.
na alikuwa anapambana kuwa huru.
Now, as he narrates the dream,
Sasa katika ile ndoto
I want you to see that he was dealing with a spiritual condition
Nataka uone kwamba alikuwa anashughulika na hali ya kiroho
which in the Old Testament
ambayo katika Agano la Kale ingekuwa ni ukoma, lakini katika Agano Jipya ni hali ya kiroho.
would be leprosy. But in the New Testament, it's a spiritual condition. Amen.
Amina.
So, I may not be able to tell
Naweza nisiweze kusema
what shackles bother you.
ni minyororo gani inayokusumbua,
But these people Brother Branham is speaking about here,
lakini watu hawa ndugu Branham anaowazungumzia hapa
they were up in shackles.
walikuwa katika vifungo vya minyororo.
Their hands were tied.
Mikono yao ilifungwa,
Their legs were twisted.
miguu yao ilikunjwa,
But they didn't like the condition.
lakini hawakuipenda ile hali.
There is no man caught in a sinful condition
Hakuna mtu aliyekamatwa katika hali ya dhambi usiku wa leo
tonight that wants to live in that condition.
anayetaka kuishi katika hali hiyo.
Everybody wants to go free.
Kila mtu anataka aende huru.
Amen.
Amina.
He wants to release you and bring you into fellowship with God.
Anataka kufungue na kukuleta katika ushirika na Mungu.
We were talking about fellowship in the morning.
Tulizungumzia habari ya ushirika asubuhi.
Amen.
Amina.
The first pull, second pull was intended to bring you into fellowship.
Katika mvuto wa kwanza, mvuto wa pili ulikusudiwa kukuleta katika ushirika,
And fellowship with the person of the Lord Jesus Christ.
na ushirika na mtu binafsi Yesu Kristo.
And these men here, they were bound, but they needed to be released to come into fellowship.
Na watu hawa hapa walifungwa, walitaka wafunguliwe ili waingie kwenye ushirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
I want to tell you tonight that you can be able to have full fellowship with Christ.
Nataka nikwambie usiku wa leo kwamba unaweza ukawa na ushirika mkamilifu na Kristo.
If there is any shackles that are holding you tonight, be released in the name of the Lord Jesus.
Kama kuna vifungo vyovyote ambavyo vinakushikilia usiku wa leo, funguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini.
We are Gentiles.
Sisi ni mataifa,
And the healing of our leprosy
na uponyaji wa ukoma wetu unamhitaji nabii, na nabii alikuwa Elisha, na sasa tupo katika wakati wa Elisha.
required a prophet. And the prophet was Elisha. And now we are in the Elisha season. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Brother Branham narrates the dream.
Ndugu Branham anasimulia ile ndoto.
I seen a brother,
Nilimwona ndugu Roy Borders, rafiki yangu mzuri anaishi California.
Roy Borders, a very good friend of mine, lives in California. Looked like there is something wrong.
Ilionekana kana kwamba kuna kitu fulani makosa.
His eyes were half closed.
Macho yake yalikuwa yamefungwa nusu,
And great big maybe cancer or something over his eye.
na kitu fulani kikubwa kama kansa au kitu fulani machoni mwake.
Somebody was trying to pull me away from him.
Mtu fulani alikuwa anajaribu kunivuta kutoka kwake.
I screamed, Brother Borders, in the name of the Lord Jesus, snap out of that.
Nilipiga kelele, ndugu Borders, katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye hiyo
An undesirable condition.
hali asiyoipenda.
But Naaman could not redeem himself.
Lakini Naamani asingeweza kujikomboa mwenyewe,
And he just barely could speak,
na angeweza kuzungumza kwa ugumu sana.
saying, Brother Branham, it will have to take something more than this.
Alisema, ndugu Branham, ilihitaji kitu fulani zaidi ya hiki,
I just can't grasp it.
nisingeweza tu kukamata.
Brother, I just can't grasp it.
Ndugu, siwezi tu kuikamata.
I said, oh, Brother Borders,
Nilisema, ndugu Borders
he was in an undesirable condition.
alikuwa katika hali asiyoipenda,
Like some of us here tonight,
kama baadhi yetu hapa jioni hii,
in a condition we don't like, but we felt we are bound.
katika hali tusiyotaka, lakini tunajisikia tumefungwa.
I want to tell you, friend, you cannot set yourself free.
Nataka niwaambie marafiki, huwezi kujiweka mwenyewe huru,
But there is a prophet in the land.
lakini kuna nabii nchini.
Hallelujah.
Haleluya.
He has given us the word to release us from the spiritual condition.
Ametupatia neno ili kutufungua toka katika hali ya kiroho.
So, we are dealing with a spiritual condition
Tunashughulika na hali ya kiroho
where you cannot redeem yourself.
ambapo huwezi kujikomboa mwenyewe.
The leprosy of Naaman, a condition he did not like, but he could not set himself free.
Ukoma wa Naamani, hali ambayo hakuipenda, lakini asingeweza kujiweka mwenye huru.
There is a level of supernatural grace
Kuna kiwango cha neema ya kiroho
that transforms the life of a man.
ambayo inayageuza maisha ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
The brother told us, the grace of God be upon you.
Ndugu alituambia neema ya Mungu iwe juu yako.
Your faith
Imani yako
is sealed by the grace of God.
imetiwa muhuri kwa neema ya Mungu.
And today, if you find yourself in the condition of Peter, like the brother said this morning, I want to tell you, there is a promise there is for you to go free.
Na leo ukijiona mwenyewe katika hali ya Petro, kama ndugu alivyosema asubuhi hii, nataka kukwambia kuna ahadi kwako wewe kuwa huru, kwa sababu katika ufufuo nabii alisema, malaika alisema, nenda kawaambie wanafunzi wangu na Petro.
Because at the resurrection, the angel said, go and tell my disciples and Peter. So Peter, tonight, you can go free.
Hivyo Petro, usiku wa leo unaweza ukaenda huru.
There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini alisema mlete hapa na hebu na ajue kuna nabii nchini.
He says, bring him here and let him know there is a prophet in the land. When we hold to the message of the hour, which the prophet has given to us, that's the only thing that can deal with the spiritual leprosy.
Tunaposhikilia ujumbe wa saa ambao nabii ametupatia, hicho ndio kitu pekee kinachoweza kikashughulika na ukoma wa kiroho.
Not my law.
Sio kwa sheria,
Amen. Not my law. Not, no, sir.
sio sheria yangu, hapana Bwana, lakini neno
But the word which has been given to us.
ambalo tumelipewa.
There are certain diseases, they are not healed by only one type of medicine.
Kuna baadhi ya magonjwa hayaponywi kwa aina moja tu ya dawa.
You decide to dwell on one thing,
Unaamua kukaa kwenye jambo moja,
you cause kwashiorkor.
unasababisha kwashakoo.
The mothers know kwashiorkor.
Wamama wanajua kwashakoo, tumbo kubwa,
Big stomach, swollen cheeks,
mashavu yameingia ndani,
swollen hands,
mashavu yametuna, mikono imetuna.
feeding on one part of the world.
Unakula sehemu moja tu ya neno.
There is nothing irrelevant in the message.
Hakuna kitu kisichohusiana katika ujumbe.
In that dream, Brother Branham is introduced to another person
Katika ile ndoto, ndugu Branham anatutambulisha mtu mwingine
called Mrs. Fenton.
anaitwa Dada Fenton.
Fenton. And at this point,
Na mahali hapa
somebody is trying to pull the prophet away
mtu fulani anajaribu kumvuta nabii atoke toka kwa watu hawa.
from these people. And then the prophet said, and she said, Brother Branham, deliver us from this.
Ndipo nabii anasema, naye alisema, ndugu Branham, tukomboe toka kwenye hii.
There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for the message.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe.
Amen.
Amina.
Then she said, this is a house of hell.
Ndipo alisema, hii ni nyumba ya kuzimu,
And you've been misunderstood.
nawe umeeleweka vibaya.
And these people too have been misunderstood.
Watu hawa pia wameeleweka vibaya.
These are fine people.
Hawa ni watu wazuri.
Peter was not a bad man.
Petro hakuwa mtu mbaya.
These are fine people.
Kuna watu wazuri.
In your condition of weakness,
Katika hali yako ya udhaifu,
God doesn't love you less.
Mungu hakupendi kidogo.
These are good people, but they are only in fetters.
Hawa ni watu wazuri,
They are in fetters.
lakini wapo tu katika vifungo.
They've got a spiritual condition, and the only thing that can heal that
Wana hali za kiroho, na jambo pekee la kuponya hiyo Ni mvuto wa tatu, kufunuliwa kwa neno.
is the third pull, the opening of the word. There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini
He says, and I looked over there, and the great big cellar, big, metals,
anasema, nami nikatazama pale machuma makubwa sana, kuta kubwa,
big walls, down beneath a great cave,
chini yake kulikuwa
a cave,
na pango kubwa
and great iron bars,
na machuma, mataluma ya chuma
8 or 10 inches thick,
yenye upana unene wa inchi 8 au 10.
and the people out of their mind,
Na watu walitoka katika fahamu zao, mikono iliyojikunja na miguu, wakipiga piga vichwa vyao kama hivyo.
twisted arms and legs, beating their heads like that. And she was crying, deliver the people, Brother Branham, help us, we are in trouble.
Naye alikuwa analia, wakomboe watu. Ndugu Branham, tusaidie, tupo shidani.
A spiritual condition that people don't like.
Hali ya kiroho watu ambaye hawaipendi.
A Naaman condition.
Katika hali ya Naamani,
I looked around
nilitazama huko na kule,
and I said, I wish I could.
nikasema natamani ningaliweza.
Even Brother Branham himself cannot deliver you from this condition.
Hata ndugu Branham mwenyewe hawezi kukukomboa katika hali hii.
He introduced you to the man that can bring you from this condition.
Yeye amekutambulisha kwa mtu ambaye anaweza akakutoa katika hali hii.
Hallelujah!
Haleluya!
We go beyond the prophet.
Tunajua ng'ambo ya nabii.
Amen.
Amina.
Because the prophet says, I'll decrease and he'll increase.
Kwa sababu nabii anasema nitapungua na yeye ataongezeka.
And the prophet says, my ministry is to declare that is here.
Na pia anasema huduma yangu ni kumtangaza kwamba yupo hapa.
It takes a prophet in the land.
Inamhitaji nabii nchini, na Roho Mtakatifu ni nabii nchini.
And the Holy Spirit is the prophet in the land. He holds the power to rid you from your spiritual condition.
Yeye ana nguvu za kukutoa katika hali yako ya kiroho.
Amen.
Amina.
And go on looking around
Nilienda nikitazama huko na kule,
my little bitty body
miili yao midogo
and them great big iron bars
na hayo machuma makubwa
and the people in there, and you couldn't get to them.
na watu ndani mle, usingeweza kuwafikia.
Iron bars were sitting close together.
Hayo machuma yalikuwa yamewekwa kwa pamoja, na nikatazama,
And I looked, and they were beating their heads like they were out of their mind.
walikuwa wakipiga vichwa vyao kana kwamba walikuwa wamechanganyikiwa.
A spiritual condition that is not desirable,
Hali ya kiroho hiyo haipendwi,
which can even hold great men.
ambaye anaweza kawashikilia hata watu wakuu,
General Naaman.
Jenerali Naamani.
And I seen some lights flickering around in there.
Nikaona nuru fulani inaangaza mle ndani, nikatazama,
And I looked up, and there stood the Lord Jesus with the lights of rainbow around him.
na pale alisimama Bwana Yesu akiwa na nuru ya upinde wa mvua.
He was looking right straight to me,
Alikuwa anatazama moja kwa moja kwangu, akasema,
said, deliver those people.
wakomboe watu hao.
And he went away.
Akaondoka.
Hallelujah.
Haleluya!
Let the land know, let the country know, there is a prophet in the land.
Hebu nchi ijue kuna nabii nchini.
There was enough light in there
Kulikuwa na mwangaza wa kutosha ndani mle ili kuondoa ukoma, na mamlaka
to release the lepers. And the authority is given to the ministry.
imepewa ile huduma, wakomboe watu hawa.
Deliver these people. Hallelujah.
Haleluya!
So what are we doing here?
Tunafanya nini hapa?
We don't come here to compete with one another.
Hatuje hapa kushindana moja kwa mwingine.
We come here to fulfill our call.
Tunakuja hapa kutimiza mwito wetu, wakomboe watu hao.
Deliver those people. Amen.
Amina.
And I thought, well, how could I deliver them?
Niliwaza, nawezaje kuwakomboa?
I haven't got enough strength.
Hata sina nguvu za kutosha,
My arms to break those iron bars.
mikono yangu kuvunja hayo mapingo ya chuma.
So I say,
Ndipo nikasema,
house of hell,
nyumba ya kuzimu,
give way to the name of Jesus Christ.
fungua njia kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So tonight, house of hell, give way to the name of Jesus Christ.
Usiku wa leo, malango ya kuzimu, fungua njia katika jina la Yesu Kristo.
Not to my name,
Sio kwa jina langu, sio kwa jina la Andrew, lakini fungua njia kwa jina la Yesu.
not to Andrew's name, but give way to the name of Jesus. We are stewards.
Sisi ni waaminifu.
And all the cracking and popping, the cracking, the noise of breaking iron,
Wote walikuwa wanarusha ile sauti ya kuvunjika kwa chuma,
and the rocks rolling,
na mawe yakawa yanavurumishwa,
and the bars falling,
na yale mapingo yakaachia,
and the people running, screaming,
na watu wakakimbia wakipiga kelele,
delivered!
tumekombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
The deliverance had come, and I was screaming, Brother Roy Borders, where are you?
Ukombozi umekuja. Nami nikawa napiga kelele, ndugu Roy Borders, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
God is delivering his people.
Mungu anawakomboa watu wake.
Where are you, Brother Borders?
Uko wapi ndugu Borders?
Where are you?
Uko wapi?
Tonight, God is delivering his people.
Usiku wa leo Mungu anawakomboa watu wake
I don't know what condition,
katika hali yoyote,
I don't know what circumstance, but tonight, God is delivering his people.
mazingira yoyote. Usiku wa leo Mungu anawakomboa watu wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God wants you to go free from this convention.
Mungu anataka uende huru toka katika hali hii.
Amen.
Amen.
From this convention, God wants you to go back free.
Toka kwenye mkutano huu, Mungu anataka urudi ukiwa huru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
An addictive spiritual condition
Na kushughulikia na hali ya kiroho
where only the grace of God
ambapo neema tu ya Mungu inaweza ikawafungua wafungwa.
can release the prisoner. Only the grace of God.
Neema ya Mungu pekee.
Even Brother Branham could not.
Hata ndugu Branham asingeweza,
Even those men could not deliver themselves.
hata hao watu wasingeweza kujikomboa wenyewe.
They needed a supernatural power
Walihitaji nguvu ya kiungu ili kuwakomboa, na nguvu ya ukombozi wao haikuwa mbali nao.
to deliver them. And the power of their deliverance was not far from them. There were lights in the prison house.
Kulikuwa na nuru katika nyumba ya gereza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So the priest, which is a spiritual office, was ordained of God in the course of his ministry
Kuhani ambaye ni ofisi ya kiroho ilikusudiwa na Mungu katika sehemu ya huduma yake
to declare souls leprous.
kutangaza ukoma katika nafsi.
And that's what we've been given.
Hicho ndicho tulichopewa.
That the ministry of the word
Hiyo ndio huduma ya neno,
brings you face to face
inakuleta uso kwa uso na hali yako.
with your condition. So for the word of God,
Hivyo kwa neno la Mungu
once you come face to face with it,
unapokuja mbele yake uso kwa uso, ndio jambo pekee linaloweza likakukomboa toka katika hali yako usiyoipenda.
it's the only thing that can deliver you from the undesired condition. So love the word.
Hivyo lipende neno,
Commit yourself to the word.
jitolee kwenye neno.
It's only the word that can deal with your marriage condition.
Ni neno pekee linalo likashughulika na shida yako ya ndoa.
It's only the word that can deal with your children.
Ni neno pekee linalo likashughulika na watoto wako.
It's only the word that can change your soul.
Ni neno pekee linaloweza likabadili nafsi yako.
So listen here.
Sikiliza hapa
In the book of Acts, the word came into contact
katika kitabu cha Matendo, neno lilikuja na kukutana na watu siku ya Pentekoste,
with the people on the day of Pentecost. When Peter preached,
ambapo Petro alihubiri,
they realized they were leprous condition.
wakatambua walikuwa katika hali ya ukoma, na walisema,
And they said, men and brethren,
ndugu,
what shall we do?
tutendeje?
The priest did a soul search.
Kuhani
Did a soul search
alifanya uchunguzi wa nafsi kwa kuhubiri neno,
by preaching the word, and it unearthed their condition.
na hiyo ikagusa hali yao.
That's the second pull now.
Huo ni mvuto wa pili sasa, kushughulika na roho ya mwanadamu.
Dealing with the human spirit. So they were convinced and then concerned.
Hivyo walishawishika, ndipo akahusika.
They said, men and brethren, what shall we do?
Walisema, ndugu, tutendeje?
Dr. Peter stepped forward
Daktari Petro alitokeza
and told them what to do.
akawaambia nini cha kufanya.
Repent, be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sin, for the remission of your leprosy.
Tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu, kwa ajili ya ondoleo la ukoma wako,
And they were put in the water,
na mkawekwe majini
like a Naaman was put in the water.
kama Naamani alipowekwa katika maji.
And when Naaman came out, the body was like of a young child.
Naamani alipoibuka, mwili ulikuwa kama wa mtoto mchanga.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
God wants to immerse you in His word, that when you come up, you are dead to your sin and alive to the righteousness of Christ.
Mungu anataka kuzamishe katika neno lake, ili unapotokeza umekufa katika dhambi na uko hai katika haki ya Kristo. Lakini
Praise the Lord.
Bwana asifiwe,
But what you need to do,
unachohitaji kufanya ni kuchukia ile hali.
if Naaman had not hated the condition,
Kama Naamani hakuichukia ile hali,
he would have not bothered himself to go to Israel.
asingejisumbua kwenda Israeli.
Hate the condition.
Ichukie hiyo hali.
There must be
Lazima kuwe
a third pull ministry
huduma ya mvuto wa tatu
in this Elisha season. This is.
katika wakati huu wa Elisha.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Because when the season of Elisha,
Kwa sababu wakati majira ya Elisha,
that's what the brother taught us this morning.
hicho ndicho ndugu alitufundisha asubuhi hii.
Amen.
Amina.
You see, we circle around the first and second pull,
Unaona, tunazunguka katika mvuto wa kwanza na wa pili,
but that cannot awaken the seed gene.
lakini hilo haiwezi kuamsha ule uhai wa mbegu.
It deals with this and the human spirit.
Inashughulika na huu na roho ya mwanadamu.
The seed gene is in the soul, in the Holy of Holies.
Ule uhai wa mbegu ipo ndani ya nafsi, patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah!
Haleluya, Mungu asifiwe.
Praise God. So it is God bringing the people through the waters of separation
Hivyo ni Mungu akiwaleta watu kupitia maji ya farakano
to bring them into fellowship with Christ.
ili kuwaleta katika ushirika na Kristo.
This is the commission of the ministry.
Huu ndio agizo la huduma.
We've been around this mountain long enough.
Mmekuwa mkimzunguka huu mlima muda mrefu.
Joshua must take the people into the possession.
Yoshua lazima wapeleke watu katika miliki.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Into fellowship.
Katika ushirika.
I will take you a little bit here.
Nitawapeleka mbele kidogo hapa.
I want to finish. I will not delay.
Nataka kumaliza, sitachelewa.
Let's go. Let's understand these waters of separation.
Hebu tuyaelewe haya maji ya farakano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You remember Naaman in the water.
Namkumbuka Naamani katika maji.
When the sinner repented,
Mwenye dhambi anapotubu katika maji,
in the water. And when we grow, amen, we are justified, sanctified, and that sanctification is the waters of separation.
tunapokuwa, amina, tunahesabiwa haki, tunatakaswa, na ndipo huo utakaso ni maji ya farakano.
It's also water.
Hapo pia kuna maji,
But we are not sanctified just to be good people.
lakini hatuhesabiwi haki, hatutakaswi ili tuwe tu watu wazuri.
We are sanctified that we may come to fellowship
Tunatakaswa ili tuje katika ushirika na Bwana Yesu Kristo.
with the Lord Jesus Christ. Numbers 19
Hesabu 19 mstari wa 2.
and verse 2. This is the ordinance of the law
Hii ni sheria ya Torati
which the Lord has commanded, saying,
ambayo Bwana ameamuru akisema,
speak unto the children of Israel that they bring thee a red heifer
nena na wana wa Israeli kwamba watamleta kondoo mwekundu
without spot,
asiye na mawaa,
wherein is no blemish, and upon which never came yoke.
ambapo hakuna lawama, ambapo hakuna kifungo juu yake.
That sacrifice speaks of Christ.
Hiyo dhabihu inazungumza habari ya Kristo.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
That sacrifice speaks of Christ.
Hiyo dhabihu inazungumza habari ya Kristo.
Amen.
Amina.
So when the people were out of fellowship,
Watu walipotoka nje ya ushirika,
the only way they could come
njia pekee ya kuwarudisha,
is if they were a red heifer.
kama kulikuwa na kondoo mwekundu,
A heifer is a young cow.
ndama mwekundu, amina,
Amen. They would bring a red heifer
wangemleta ndama mwekundu asiye na mawaa,
without spot, wherein is no blemish,
ambapo juu yake hakuna lawama,
and upon which came no yoke.
ambaye hajafungwa kifungo juu yake.
And ye shall give unto Eleazar the priest,
Nawe utampatia Eliezeri kuhani
that he may bring her forth without the camp,
ili aweze kumleta ng'ambo ya hema,
and one shall slay her before his face.
naye atamchinja mbele ya uso wake.
So the sacrifice was taken without the camp,
Hivyo dhabihu ilichukuliwa na kutolewa nje ya kambi,
not in the camp.
sio ndani ya kambi.
From the Garden of Gethsemane,
Toka bustani ya Getsemane
the sacrifice was taken beyond the camp.
dhabihu ilitolewa nje ya kambi,
It was not at the center of Jerusalem.
haikuwa katikati ya Yerusalemu,
It was taken beyond the camp.
alichukuliwa nje ng'ambo ya kambi.
Amen.
Amina.
So now, listen here.
Sasa sikiliza hapa.
The prophet says, Christ is in all the Old Testament.
Na pia anasema Kristo yupo katika agano lote la kale,
Even the waters of separation.
hata yale maji ya farakano.
The red heifer,
Yule ndama mwekundu
it could be a brown one.
asingeweza kuwa wa udhurungi, ilimpasa awe mwekundu,
It had to be a red one. Not a spot on it.
kusiwe na doa juu yake.
It was supposed to be burned.
Alipaswa ateketezwe,
Amen. And then made into waters of separation.
na ndipo awekwe katika maji ya farakano
And it's to sprinkle the people
na kuwanyunyiza watu
after they had sinned
baada ya kwamba wametenda dhambi.
and was gone outside of the camp.
Nao walikwenda nje ya kambi,
And they are trying to come back to the camp.
wanajaribu kurudi kambini.
They needed to be sprinkled with that water,
Walihitaji kunyunyizwa maji yale
which came from the red heifer that had been slain.
Maji yaliyotoka katika damu ya yule ndama mwekundu aliyechinjwa, toka kwenye mbavu zake, ubavu wake, yalitokeza maji nje ya kambi ili kumuosha mwenye dhambi,
Out of his side came a water outside the camp to wash the sinner, to take away that spiritual condition.
kuondoa ile hali ya kiroho.
Let me tell you, friends,
Hebu niwaambie marafiki,
we need to go beyond the camp
imetupasa twende ng'ambo ya kambi, nje ya kambi,
and wash ourselves to come into the camp, into fellowship with him.
na kujiosha ili tuje kambini katika ushirika pamoja naye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Numbers 19:9,
Hesabu 19:9
he says, and a man that is clean
anasema, na mtu aliye msafi
shall gather up the ashes of the heifer
atayakusanya yale majivu ya yule ndama
and let them up without the camp in a clean place.
na atayaweka hayo katika kambi mahali pasafi,
And it shall be kept for a congregation,
na yatahifadhiwa kwa ajili ya kusanyiko,
for the children of Israel, for a water of separation.
kwa ajili ya watoto wa Israeli, kuwa maji ya farakano,
It is a purification for sin.
ni utakaso wa dhambi.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
There is a fountain
Kuna kijito kimejaa damu,
filled with blood. And the purpose of the fountain
na kusudi la kijito
is not for you to wash
sio kwa kijito cha kusudi la chemchem ni kuoshwa, sio kuoshwa na kukaa katika chemchem, lakini kuoshwa na kuendelea toka katika mvuto wa pili kwenda mvuto wa tatu katika ushirika na Kristo.
and sit in the fountain, but wash and continue from the second pool to the third pool into fellowship with Christ. Amen.
Amina.
Listen here now.
Sikiliza hapa sasa.
Then every man out of fellowship,
Ndipo kila mtu nje ya ushirika, kama Naamani alivyokuwa,
like a Naaman was, like a leprosy would do a man,
kama ukoma ungalimfanyia mtu,
come up first
njoo kwanza
to the waters of separation at the congregation, and he was sprinkled with this water.
kwenye maji ya farakano katika kusanyiko, naye alinyunyizwa maji haya.
Now, what was it for?
Sasa yalikuwa kwa kazi gani?
The water spoke of a dead sacrifice
Maji alizungumza kwa habari ya dhabihu iliyokufa
that went before the sinner.
ambayo ilikwenda mbele ya mwenye dhambi.
The dead heifer
Yule ndama aliyekufa alikufa mahali pake.
died in his place. And when we preach the word,
Na unapohubiri neno,
it's not any denomination, it's on Christ, the sacrifice who died in your place.
sio dhehebu lolote, ni juu ya Kristo, ile dhabihu ambaye alikufa mahali pako.
You are out of fellowship.
Ulitoka nje ya ushirika,
Can't get prayer answered.
usingeweza kupata maombi nje kule,
And everything black around you.
na kila kitu cheusi kilikuzunguka nje ya ushirika.
And out of fellowship. Come back to the word now.
Njoo kwenye neno sasa.
The word goes to cutting, separates you.
Neno linakwenda kukata, kukutenga.
Now, you ought to do this.
Sasa imekupasa kufanya hili.
This is sin. You don't have fellowship no more.
Hauna ushirika tena,
You got yourself out of communion.
umetoka nje ya ushirika.
That's the waters of separation tells you what you should do.
Hayo ni maji ya utengano au ya farakano, yanakuambia kile unachopaswa kufanya.
God is not interested in you being outside there.
Mungu havutiwi na wewe kuwa nje kule.
The waters of separation have been provided.
Maji ya utengano yametolewa.
These waters are not for a holy man.
Maji haya hayapo kwa mtu mtakatifu, ni kwa mtu aliyo katika hali ya kiroho ambayo haipendi.
It's for a man who is in a spiritual condition that he doesn't like. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why I want to say, there is a prophet in the land.
Ndio sababu nataka kusema kuna nabii nchini
He's hunting for every soul
anaiwinda kila nafsi
that has strayed off.
that has strayed off.
ambayo imetoka.
He's saying, bring them to the word that they may know there is a prophet in the land.
Anasema walete kwenye neno ili wajue kuna nabii nchini.
Elisha was a prophet in the land in the cleansing of Naaman.
Elisha alikuwa nabii nchini katika utakaso na amani.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Between the Old and the New Testament,
Kati ya Agano la Kale na Agano Jipya kulikuwa na nabii nchini, na huyu nabii hapa alikuwa ni mwana wa Adamu.
there was a prophet in the land. And this prophet here is the Son of Man. He cleansed the 10 lepers,
Aliwatakasa wakoma 10,
but only one went beyond the waters of separation
lakini moja tu aliyekwenda ng'ambo ya maji ya farakano
into fellowship with Christ.
katika ushirika na Kristo.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
We are cleansed that we may have fellowship.
Tunatakaswa ili tuwe na ushirika.
We are not cleansed that we may rejoice.
Hatutakaswi ili tushangilie.
I used to use drugs.
Nilikuwa natumia madawa, situmii tena.
I don't use no more. I used to be a prostitute.
Nilikuwa kahaba, niso kahaba tena.
I am not a prostitute no more. That's not what you were cleansed for.
Hicho sicho ulichotakaswa kwacho.
You were cleansed to be brought into fellowship with the Word.
Ulitakaswa ili uletwe katika ushirika na neno.
You were cleansed to be brought to worship.
Ulitakaswa ili ulete ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amina.
Okay, in finishing, St.
Namaliza Luka Mtakatifu 17 mstari wa 12.
Luke chapter 17 and verse 12. And as he entered into a certain village,
Naye akaingia katika kijiji fulani,
there met him 10 that were lepers,
kulikuwa na wanaume watu 10 waliokuwa wakoma,
which stood afar off.
waliosimama mbali.
You know, sin will tend to take you away from fellowship.
Unajua dhambi itakufanya ukae mbali na ushirika.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Even Peter, when he felt like he had lost,
Hata Petro alipoonekana kana kwamba amepotea, maandiko yanasema
the scripture says he was following from afar off.
alikuwa anafuata kwa mbali.
There may be some of you, you could have not fallen out of church.
Pengine kuna baadhi yenu
You would have not fallen out of church,
msingeanguka mbali na kanisa,
but you are following from afar off.
msingesogea kanisani, lakini mngefuatilia toka mbali,
Like Peter was following from afar off.
kama Petro alipokuwa akifuatilia toka mbali.
It was not like Peter to do that.
Petro hakupenda kufanya vile,
He needed to be so close.
alitaka awe karibu,
He loved the fellowship with the Lord.
alipenda ushirika na Bwana.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Amen.
Amina.
It's not like you to start cutting out fellowship.
Sio kama wewe uanze kukata ushirika, lakini kwa sababu hali ya ukoma
But because a leprous condition has kind of affected you,
imekuathiri kwa namna fulani,
you need the waters of separation.
unahitaji maji ya farakano.
Amen.
Amina.
And the Bible says those lepers were standing afar off.
Na Biblia inasema wale wakoma walikaa mbali, walijua hali yao.
They knew their condition. Amen.
Amina.
That they couldn't have access to the Holy of Holies.
Kwamba wasingeweza kupafikia patakatifu pa patakatifu, lakini pale walipokuwa waliinua sauti zao na kusema, Yesu Bwana, turehemu.
But where they were, they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. Amen.
Amina.
I seem to hear some of you saying, Jesus, Master, have mercy on us.
Nasikia baadhi yenu wakisema, Yesu Bwana ni turehemu.
It's an undesired condition.
Ni hali isiyopendwa.
You don't like to be what you are.
Hupendi kuwa hicho ulicho,
You don't like to be in those fetters.
hutaki kuwa umefungwa.
And today, the voice of deliverance has come down.
Na leo sauti ya ukombozi imeshuka.
Amen.
Amina.
Right borders. Right.
Roy Borders,
God is delivering his people.
Mungu anawakomboa watu wake.
Where are you?
Uko wapi?
They were asking for saving grace.
Walikuwa wanaomba neema iokoayo, na alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe wenyewe kwa kuhani.
And when he saw them, he said unto them, go show yourselves unto the priests. And it came to pass that they went they were cleansed.
Na ilikuwa Walipokuwa wakienda wakatakasika.
And one of them, when he saw that he was healed, turned back with a loud voice, glorifying God, and fell down on his face at his feet, giving thanks.
Na mmoja wao alipoona hilo ameponywa, akarudi akiwa na sauti kuu akimtukuza Mungu, na akaanguka kwa kusoni pake, miguuni pake, akimpa shukrani.
And he was a Samaritan.
Na yeye alikuwa Msamaria.
Follow Naaman now.
Mfuate Naamani sasa.
And he was a Samaritan.
Na yeye alikuwa Msamaria.
And Jesus answering said, were there not 10 cleansed?
Yesu alisema, alijibu akisema, je, hawakuwa 10 waliotakaswa?
But where are the 9?
Wale 9 wako wapi?
Do we have the 10th leper here?
Je, kuna wakoma 10 hapa?
The 10th leper.
Wale wakoma 10, mkoma wa 10
The 10th leper always comes back into fellowship.
wakati wote anarudi kwenye ushirika.
He cannot just rejoice.
Hawezi tu kushangilia.
I have not gone to the bar for a long time because I was a leper.
Sijaenda baa muda mrefu kwa sababu nilikuwa mkoma.
But now I want to go and dance a little bit of disco.
Sasa nataka kwenda na niwe na nicheze disco kidogo.
No, you belong to his presence.
Hapana. Wewe ni mali ya uwepo wake.
May God make us the 10th leper
Hebu na Mungu atufanye yule mkoma wa 10
that goes beyond the cleansing
aliyekwenda ng'ambo ya kutakaswa kwa roho ya mwanadamu
of the human spirit to fellowship with the word.
ili kushiriki na neno.
It's not enough to get divine healing or to abstain from the works of the flesh.
Haitoshi kupata uponyaji wa kiungu au kutolewa kwenye kazi za mwili.
We must go further into divine fellowship by the true baptism of the Holy Ghost.
Lazima twende mbele zaidi katika ushirika wa kiungu kwa ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu.
That's our spot.
Hapo ndipo mahali petu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are born again, you are a candidate of association with the supernatural.
Unapozaliwa mara ya pili, wewe ni mshirika wa mahusiano na yale ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The angels will always be around you.
Malaika wakati wote watakuzunguka.
Why?
Kwa nini?
Because the master can never go without an angel guard.
Kwa sababu Bwana hawezi kwenda bila malaika mlinzi.
Amen. So when he comes down here, brother, you need that fellowship with the master.
Amina. Anapokuja chini hapa, ndugu, unahitaji wa ushirika na Bwana.
It brings the angels around you.
Inawaleta malaika wa kuzunguka.
There is a prophet in the land.
Kuna nabii nchini, na nabii nchini ni neno lililofunuliwa kwetu.
And the prophet in the land is the word revealed to us. The prophet told us leprosy is caused by bad feeding.
Nabii alituambia ukoma unasababishwa kwa kulishwa vibaya.
And I want us to remember there is nothing irrelevant in the word.
Na nataka tukumbuke hakuna kitu kisichohusiana katika neno.
I want you to remember that you can have a sickness, but you cannot heal it with one type of medicine.
Nataka mkumbuke, unaweza kawa na ugonjwa lakini huwezi kuponya kwa aina moja ya dawa.
You need to go all the way from Genesis to Revelation, washing in the washing waters of the world.
Imekupasa kwenda njia yote toka mwanzo mpaka Ufunuo, ukijiosha katika maji yaoshayo ya neno.
Everything in the world is necessary for the cleansing of Naaman.
Kila kitu katika neno ni muhimu kwa ajili ya kumtakasa Naamani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
He says here, it's good to come to church.
Anasema hapa ni vyema kuja kanisani, ni vyema kubatizwa na kadhalika, ambayo yote ni mazuri, lakini kila mtu
It's good to be baptized and so forth, which is all right. But every man coming into this divine fellowship of God
anayekuja katika huu ushirika wa kiungu na Mungu imempasa atambue kwamba mbele yake alikwenda Yesu akiwa na damu yake mwenyewe ili kufungua njia.
has to recognize that before him went Jesus with his own blood to open the way. Hallelujah!
Haleluya!
Sprinkled the way
Akinyunyiza ile njia
and put the stripes over the door.
na kuweka
Strips.
na kupaka katika malango
Amen. As he went in.
Wakati anapoingia, sio kama Haruni akiwa na damu ya mnyama, lakini akiwa na damu yake mwenyewe
not like Aaron with the blood of an animal, but with his own blood, he stands in the presence of God tonight making intercession.
anasimama katika uwepo wa Mungu usiku wa leo akifanya upatanisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
In the Old Testament, the priests went in every year.
Katika Agano la Kale kuhani alikwenda kila mwaka.
Amen.
Amina.
And they were offering blood.
Na walikuwa wakitoa damu,
But it's only the priest that could go in.
lakini kuhani tu ndio angeingia ndani,
Not another one could go in.
sio mtu mwingine angeweza kuingia.
But in the New Testament, there is one king priest.
Lakini Agano Jipya kuna moja,
King priest.
mfalme kuhani Melkizedeki aliingia ndani akiwa na damu.
Amen. Melchizedek. He went in with the blood. Hallelujah.
Haleluya.
And he went in once.
Aliingia mara moja.
And the Paul says, after that, he sat down.
Na Paulo anasema baada ya hilo alikaa chini.
Why did he sit down?
Alikaa lini chini?
Because the work of redemption was finished.
Kwa sababu kazi ya ukombozi ilikamilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And today, he wants to call you that you may go in heavenly places and you sit with him.
Na leo anataka kuite kwamba unaweza ukaingia mahali patakatifu, mahali pa kimbinguni, ukakae pamoja naye.
That's what we are called for.
Hapo ndipo tulipoitiwa tuwe pamoja naye mahali pa kimbinguni katika Kristo Yesu, kufanya ushirika pamoja naye.
To be with him in heavenly places, in Christ Jesus, to fellowship with him. This is what we are called for.
Hicho ndicho tulichoitiwa.
We are not called only to be clean people.
Hatujaitwa kuwa tu watu waliotakaswa.
It's beyond that. He has called us to a fellowship.
Inapita hiyo. Mungu ametuita kwenye ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think let us stop there.
Naamini tukomee pale.
We want to thank God for his grace.
Tunataka tumshukuru Mungu kwa neema yake.
Amen.
Amina.
The condition of Naaman, a Gentile, he was dealt with by a prophet.
Hali ya Naamani mataifa ilishughulikiwa na nabii.
And the prophet said, bring him here that the world will know that there is a prophet in the land.
Na nabii anasema mlete hapa ili dunia ijue kuna nabii nchini.
And all of us, we have been called to the cleansing.
Sisi sote tumeitwa katika mahali pa kutakaswa
Hallelujah. Through the washing waters of the word, that the world may know there has been a prophet in the land.
kupitia maji yaoshayo ya neno, ili dunia ijue kumekuwa na nabii nchini.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
You are washed.
Umeoshwa, umetakaswa, upo katika ushirika.
You are clean. You are in fellowship. I want to tell you that the fetters cannot hold you anymore.
Nataka nikwambie ile vifungo haviwezi kukushikilia tena.
Roy borders, Roy borders, God is delivering his people.
Roy borders, Roy borders. Mungu anawakomboa watu wake.
God bless you.
Mungu awabariki.